Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wadau ambao wako chini ya mwamvuli wa WCB. Huyu hapa si mwingine, anafahamika kwa jina la Juma Lokole. Sasa Juma Lokole bwana amezungumza kitu, ambapo vitu ambavyo amevizungumza Juma ni kwamba kwanza kabisa vimemlenga Diamondplatnumz ambaye ni bosi wao pale WCB CEO, lakini pia vile vile kwa namna moja au nyingine pia vimemlenga Harmonize Konde Boy, ambapo amezungumza mambo mengi sana mazito na ya kumtia aibu Harmonize. So kwa mujibu wa Juma Lokole bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo Juma Lokole amefunguka vitu vingi sana tofauti tofauti, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Juma Lokole ni kwamba amezungumzia issue ya Diamondplatnumz akamkompea na Kanumba. Kwanza kabisa Diamondplatnumz amemkompea na marehemu Steven Kanumba, ambapo Juma Lokole bwana amedai kwamba iwapo kama ikatokea siku Diamondplatnumz bwana akafariki, basi moja kwa moja atafariki na Bongo Flava yake. Haitakuwa Bongo Flava tena, itakuwa ni Bongo Lala, kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyozungumza Juma Lokole. Lakini pia vile vile hakuishia hapo kwamba iwapo kama Diamond akifariki basi na Bongo Flava nayo itakuwa imekwisha. Ni kwamba Juma Lokole bwana akaendelea kuzungumza akidai kwamba katika mziki huu hapa wa Bongo Flava ni kwamba Diamond ndiye nguzo, amedai hivyo. Lakini pia vile vile akaja akagusia mpaka upande wa Harmonize. Hebu kwanza msikilize Juma Lokole kuhusiana na issue ya ambayo ameigusia kuhusu mtu mzima Diamond, kwamba iwapo kama Diamond akifariki basi na Bongo Flava nayo pia imekwisha. Hebu msikilize kwanza hapa akizungumzia swala hilo.
Diamond anafumba jicho na Bongo Flava inakufa. Naongea mimi hapa.
Unaongea juu.
Naongea mimi. Na so, yani akifumba jicho yule bwana, shughuli imeisha. Kanumba kafumba jicho, Bongo Movie kwa hapa.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole akidai kwamba Kanumba amefumba macho na Bongo Movie pia imepotea, na pia vile vile iwapo kama Diamond akifumba macho na akifariki basi na Bongo Flava nayo pia itakuwa imekwishia hapo.
Mimi niwaambie, mimi narudia tena, najua hii watasonya, watapiga, wataua, watagaraga. Kwamba aseme leo Mungu amweke, aseme leo afumbe jicho Bongo Flava kuisha habari yake.
So hayo ni maneno ya Juma Lokole ambapo amezungumza hivyo, na pia vile vile hata kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kaandika caption kwamba anayebisha aje Mbezi Beach tupigane, ameandika hivyo Juma Lokole. Lakini hakuishia hapo Juma Lokole bwana, kuna issue nyingine tena akaja kuigusia kuhusiana na Harmonize, akadai kwamba tunafahamu kwamba Harmonize bwana hivi karibuni, yani recently, ameachia kazi inayokwenda kwa jina la BAHRESA, na katika ngoma ya BAHRESA bwana Harmonize mule ndani amefanya vitu vingi sana, amezungumza vitu vingi sana ambavyo ni positive kuhusiana na BAHRESA. Yani amemsifia na kumpamba BAHRESA kutokana na tabia alionayo. Yani amegusia swala zima la ile humbleness ya BAHRESA kwamba ni mtu ambaye ni tajiri kwa muda mrefu sana, ana magari, ana pesa, ana ma Rolls Royce, ana Ferrari, ana G-Wagon, ana Range Rover, ana Maserati, ana gari za kila aina, lakini hajawahi kufanya show off, hajawahi kujisifia, na pia vile vile uoga hata anasaidia maskini wengi sana, lakini hatujawahi kumuona akipiga picha au akitangazwa katika chombo chochote kile cha habari. Japokuwa yeye BAHRESA anacho chombo cha habari cha Azam, lakini ana kingamuzi vile vile, lakini hajawahi kufanya chochote kile kujishow off au kujionyesha kwamba yeye ana pesa. So hiyo ndo ile main point ya ngoma ya BAHRESA kutoka kwake Harmonize. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anawasihi vijana ambao wameanza kufanikiwa katika maisha yao, wenye pesa, yani vijana wenye pesa, basi wasiwe na tabia ya kujigamba. Wasiwe na tabia ya kujigamba, kujisifu au kujiproud, wanatakiwa wawe humble kama vile BAHRESA alivyokuwa. Sasa kutokana na hayo maneno yote mengi mazuri kwa BAHRESA katika wimbo wa BAHRESA wa Harmonize, ni kwamba watu wengi sana wakawa wanahisi kama vile kutakuwa kuna deal au kuna partnership au kuna business inaendelea behind the scene kati ya BAHRESA, kampuni ya BAHRESA na Harmonize, ambapo Hiyo imekuja kuwa chachu zaidi kipindi ambapo Harmonize bwana alirekodi video akiwa yuko nje ya ofisi za BAHRESA, ofisi za Azam, ambapo Harmonize akaonekana kama vile anatokea katika ofisi hizo, ambapo watu wakawa wamehisi kama vile labda amepata deal au kwa namna moja au nyingine, lakini kwa mujibu wa hiyo issue bado haijawekwa wazi na hatujajua kwamba nini hasa alienda kufanya, lakini Juma Lokole ameibuka nayo hiyo akidai kwamba kwanza kabisa alikuwa anaenda kutafuta kiki, shobo na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anajaribu kuingia katika ofisi za BAHRESA lakini akafungiwa mageti, kwa hiyo akashindwa kuingia, hivyo basi akaishia nje na akarekodi ile video na kwenda kupanda gari lake na kutimua. So hayo ni mambo ambayo ameyazungumza Juma Lokole pia.
Sikilimu, wengine sijui iko wapi. Tulieni, ndio kupasuka misamba. Ndio maana mnaenda kwenye ofisi watu mnafukuzwa, mnawekisha getini na shuti shuti tu. Wewe balesa.
Haiwezekani, alifukuzwa.
Kila trending anayofanya ola.
Ndio maana gari aweka nje kule.
Wewe, ile ofisi shehe, watu wa kuingia muda mrefu mule ndani. Kwanza ofisi ile huwezi kuingia ovyo ovyo. Gari imepakiwa barabarani, imechukua tu video, hajaingia ndani. Yes, namjua akiingia ndani singeona vurugu zake. Sasa angalieni hata video yenyewe, mimi sijaiona, lakini muone vitizitizi vile vitiza tiza vyake vinavyopita. Angalieni ile.
Yeah, so hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Juma Lokole kuhusiana na Harmonize kwamba amedai kwamba Harmonize hakufanikiwa kuingia katika ofisi hizo za BAHRESA bali aliishia nje na akaamua kurekodi video ili aonekane kama vile aliingia mule ndani, yani ilikuwa ni kiki na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Juma Lokole bwana amekomaa na hiyo issue ya Harmonize bwana kuto kuingia katika ofisi za BAHRESA na kwamba alikuwa anatafuta kiki na aliposti zile video kwa lengo kama vile kutease, kwa sababu amedai kwamba imekuwaje kama aliingia katika ofisi za BAHRESA basi kungekuwa kuna picha nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha akiwa ofisini humo, na pia vile vile imekuwaje kama aliingia akawa amepaki gari yake barabarani kabisa. So hivyo ni vitu ambavyo amezungumza Juma Lokole ambavyo vimeleta utata na watu wameshtuka kweli kweli.
Yes, namjua akiingia ndani singeona vurugu zake. Sasa
Yeah, so Juma Lokole bwana amezungumzia hilo swala, amelifafanua kiundani zaidi, lakini pia vile vile imeleta ukakasi kwa namna moja au nyingine.
Mwenye kiwanda.
Mlengwa nani?
Mwenye kiwanda.
Mwenye kiwanda. Lakini angalia maudhui ya ile video. Angalia maudhui, kakosa location.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza, na pia vile vile hawa ndo maneno ambayo amekuwa akiyazungumza Juma Lokole kumkandia Harmonize kwa namna moja au nyingine kuhusiana na ile video ambayo alionekana kama vile anatoka katika ofisi za BAHRESA mara tu baada ya kuachia ngoma yake na kwenda kwa jina hilo la BAHRESA na kupokelewa vizuri mtaani na mitandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.